E bwana, sio kinyonge kwa siku nyingine tena tunaendelea movie yetu mpya kabisa hii hapa. Movie inaanza na kumuonyesha huyu hapa bidada ambaye aitwaye Madam Belinda akiwa na rafiki yake wanapiga story pale. Huyu Madam Belinda bwana, kazi yake huwa na shughuli ya kuwauza watoto wa kike. Na leo hii hapa kuna bidada huyu hapa ambaye aitwaye Judy anarudi amelia vibaya mno. Madam Belinda pale akawa anamuuliza tena kuna nini huku la ndugu zake wakiwa wanatokea ndani ambao wote wanafanya biashara moja. Huyu bidada hapa anaonekana kwa pembeni, huyu hapa mwenye nywele, huyu hapa anaitwa Mandi, na huyu hapa mwingine huyu hapa anaitwa Sesi. So bidada huyu hapa ambaye aitwaye Madam Belinda akawa anajiuliza kuna kitu gani ambacho kimemkuta binti yake huyu hapa Judy. So rafiki yake akawa anamwambia hivi, unabidi uende kwa wataalamu maana biashara hizi sio kweli. Kwa upande wa pili huko ndani huko Mandi na mwenzake Sesi wakawa wanamuuliza mwenzake, kuna shida gani kimetokea? Hebu tusimulie. Ulipotoka mteja huko ana shida gani? So kwa upande wa pili huko Madam Belinda kaona sio kesi, leo hii hapa kaenda kwa mganga mmoja ambaye alomleta shoga yake. Anahitaji kwamba apate biashara nzuri, apate wateja na wazidi kutoa hela nyingi zaidi. So mganga huyo hapa akampa bracelet tatu, akamwambia hivi, hawa ni mabinti zako, wanahitajika wavae endapo watatoka kwenda kufanya biashara hiyo. Muda wowote wanatakiwa wavae, hakikisha kwamba wavae. So, Madam alivyorudi zake nyumbani akawaambia mabinti zake kwamba hii hapa bracelet ziko tatu na kila mmoja anatakiwa apate ya kwake. Basi huyu hapa ambaye aitwa SS basi akawa na furaha vibaya mno, na huyu hapa Mandi akaamua kuchukua ya kwake chap. Sesi akachukua ya kwake, huku Judy akiwa naye kwa hofu hofu hivi, lakini akaamua tu aipokee. Akaipokea na yeye ya kwake, au akawa anaondoka zao anamwaga madam. So kwa siku nyingine asubuhi sana watu wanakula bata ile huko akiwa wanasikilizia namna gani kwamba watapata wateja. Madam Belinda akiwa ametulia zake pembeni pale, naye anafurahi wanaenjoy, lakini yule bibi ambaye aitwaye Judy sio mtu wa bata namna hii. Sasa simu ikaita muda huo huo, Madam Belinda akapokea mteja na akawa na furaha sana, hebu kamuite Judy, maana Judy naye moja kati ya bidada ambao wanaopata wateja sana, watu wengi sana wanamuulizia na kumuulizia yeye. Sasa kwa upande wa ndani huku wameenda kumfuata moja kwa moja na kushuka naye chini, kwamba Madam Belinda akamwambia kwamba Judy, unahitajika mteja, nenda kajiandae chapo. Basi huyu mwingine ambaye aitwa SS na mwenzake Mandi nao wakawa wanasikilizia wateja. Muda huo huo simu ikaita tena kwa Madam Belinda kwamba kuna mteja mwingine kanasa, huku muona kabisa Sesi akiwa na furaha naye pia. Wote wakawa wamejiandaa kwamba ana mabinti hao watatu na wote tayari simu zishaita, ameshamaliza nao. Sasa kipindi Judy anatoka zake pale anaenda sasa kwenye biashara zake, mara ghafla akutana mwamba huyu hapa ambaye aitwaye Tony. Tony akamwona, "Ai dada, samahani, hapa ni mgeni au mwenyeji wa eneo hili, unaelekea wapi?" Ambia, gari langu limesumbua. Akamwambia, linasumbua? Na shida, hebu ngoja niliangalie hapa chap chap. Judy huyu hapa akawa analicheki pale gari lake. Amwamba hapa, akamwambia hebu ngoja niangalie. Basi bidada akaamua kugusagusa hapo dakika mbili, na akamwambia mshikaji, hebu test kuwasha. Test kuwasha, gari kamba imewaka. Mwamba akafurahi vibaya mno, ambaye aitwa Tony. Amjui bidada wala bidada amjui mwamba huyo hapa. Basi bidada alipomwangalia, basi funga buti, naona gari iko fresh. Sasa mwamba akawa na bashasha na furaha vibaya mno. Na bidada huyo hapa akaamua kuondoka zake. Akamwambia basi njoo basi nikupe hata chochote kitu. Bidada akamwambia, akawa hana story hata kidogo na huyu mwamba. Akamkatia moja kwa moja, akapanda kwenye gari, huyo anaondoka. Sasa mwamba akataka kujua hata jina, lakini wapi. Kwa upande wa pili Judy anarudi zake kwenye kazi zake. Anafika madam anamuuliza kwamba yani hela hii ndo amekupa? Hebu lete kwanza pochi lako. Hebu ngoja nikusachi. Wewe itakuwa kuna hela umeficha. Hebu lete pochi hilo. Basi wao akirudi kila siku lazima wasachi kwenye mapochi yao. Kwa upande wa pili huku mwamba ambaye aitwaye Tony yuko na mshikaji wake ambaye aitwaye Daniel, kwamba anajiuliza, da, mwanangu leo nimekutana na Zari. Kuna wakati gari langu limezingua, nimekutana na bidada moja hivi amenisaidia. Basi leo hii hapa kwa siku nyingine bidada wanajiandaa pale, wanahitaji kwenda kwenye biashara zao kama kawaida. Madam Belinda kama kawaida yake anatoa somo la kutosha. Basi bibi huyu hapa aitwa SS leo hii hapa amepata kazi mapema na akiwa anatoa shukrani za kutosha sana kwa Madam Belinda, huku Judy ukimwona amenuna tu muda wote. Anafanya hii kazi lakini hapendi. Walipotoka nje tu Judy akakutana na yule mshikaji ambaye aitwaye bwana Tony. Tony basi akawa kila siku anaendelea kumlazimisha kwamba Msoli, nahitaji kujuana na wewe. Lakini wapi, akamkatia. Basi walipomaliza biashara zao amerudi zao. Alipomrudi pale naona Judy ametoa kitita cha kutosha, madamu ameangalia amefurahi sana, naona leo umefanya kazi nzuri sana. Naomba pochi lako nikague. Basi akamkabidhi pochi pale Madam Belinda, anazidi kukagua pochi, maana na hawakubali kabisa, nahisi kwamba watoto wake huwa anampiga hela.
Wanazificha, lakini wapi, Judy kila siku akikaguliwa anakutana hana kitu. Ah, hamna kitu chochote. Kazi nzuri sana mwanangu, akaiweka pembeni. Basi naye Mandi akawa anafurahi pale nini, akaonyesha kashi zake ambazo alizovuna leo. Akamwambia haya, naomba hilo pochi nitazame, naomba hilo pochi nitazame. Basi akawa hana namna, akamkabidhi tu wale Madam Belinda ile pochi ili alikague vizuri zaidi. Akalikagua, ile kwa kukagua tu akakutana, ah, hii si pesa hii eh? Hii si hela hii. Yeye imekuwa ya samani, nilisahau, nilikuwa sijakagua vizuri, samani, samani madam. Ah, sawa sawa, haina shida, samee samee, nilisahau. Ah, sawa, shika pochi lako. Basi akachukua pochi, kwa anaonekana Mandi kuna hela aliikeep kidogo. Basi akaangalia pale kidogo, akachota kidogo, unajua tena ile kidogo lazima awape viposho posho. Akamkabidhi posho yake kidogo pale Judy, na huku na huku akaamua kuchota naye kidogo, akamkabidhi pia Mandi posho yake, ndo hii basi sana. Basi kila mtu akakabidhiwa posho yake ambayo matumizi, wakaingia ndani. Sasa kipindi wanaingia ndani huko wanapiga stori zao. Sasa Mandi anamuuliza, mbona yule mshikaji nimekuona naye kama unapiga piga naye stori, mnafahamiana? Bwana, mimi simjui, nilimsaidia juzi kati, lakini anajikuta kila siku lazima nisubiri pale pale na anahitaji stori na mimi. Ah, ni bwana simfahamu, akamkatia. Basi kwa upande wangu leo hii hapa mapema kwamba Sesi hajarudi nyumbani mpaka leo hii hapa. Basi madam akawa anajiuliza sana na mabinti zake kwamba kuna kitu gani ambacho kimemkuta. Basi kuna simu ikaita akaipokea. Eh, hello, vipi? Bia. Bwana, wewe ni binti yako Sesi amefariki dunia. Basi wote wakawa wanajiuliza kwamba kuna namna gani. Kwa upande wa nje huko unakutana na mwamba huyu hapa aitwaye Tony, leo hii amekuja na rafiki yake ambaye aitwaye Daniel. Wanakuja kumvizia tena Judy, na mwamba anamwambia kwamba demu ni mzuri vibaya mno na ana sifa zote, yani ananichanganya kabisa kichwa changu na kila nikimwona kuja na kuja. Na muda huo huo kweli Judy mida yake hii hapa kutoka, alivyotoka mwamba aitwaye Tony akamfuata moja kwa moja, ambia bibi, samahani basi, ah, inakuwaje mimi nilikuwa sijajitambulisha siku zote hivi, para mimi naitwa Tony, naweza hata tukaongea kidogo. Demu akamkatia tena kwa siku nyingine. Mwamba akarudi kinyonge vibaya mno kwenye gari. Mwamba wake ambaye aitwa Daniel. Daniel akamwambia bwana, hawa hilo lote ni swala dogo. Kuna madam mmoja anaitwa Madam Belinda, yeye ndo anamiliki watoto wote wazuri hapa mjini. Kwa hiyo ile swala dogo sana kwake. Basi kesho asubuhi mzee Madam Belinda akapigia simu kwamba kuna mteja mpya amefika. Lakini bibi huyu hapa ambaye aitwaye Judy hayupo sawa kabisa, lakini akamwambia kivyovyote jiandae uende kazini. Basi Judy akiwa hajisikii poa hivyo hivyo, akawana njia, lazima ajiandae ili aende katika kazi, kwamba huyu bidada anavyoonekana kwamba anapambana kila siku ili baba yake apate kazi nzuri. So basi alivyofika wakakutana, ah, ni wewe, kwamba kumbe mwamba ambaye aitwaye Tony akaamua kutumia njia nyingine ili aweze kumpata bibi huyu hapa aitwaye Judy. Basi bibi alipofika pale akaona sio swala, asipoteze muda wala nini, afuate kazi iliyomleta na ndio. Lakini mwamba akawa anamkataza akamwambia tulia, afu nakuona kabisa mwili wako wa moto unaumwa, kuna shida gani? Kuna kabisa upo sawa, hebu ngoja nikuangalie basi vidonge hapa ujipatie kidogo maji unywe. Basi sawa, akatulia pale dining huku anaendelea kupiga story huku anaendelea kumnyosha vidonge huku mwamba ah, fresh, kwani wewe hivi? Akawa anasimulia pale story za maisha kidogo. Mwamba akamwambia ah, basi haina swala. Akamchukua bibi ili moja kwa moja ampeleke ndani kwake akapumzike. Basi bibi ile alipopumzika, asubuhi ilipofika alilala mpaka akajisahau. Basi anashtuka tu simu yake inaita kwamba Madam Belinda anampigia simu, we mpaka sasa hivi uko huko unafanya kazi gani eh? Muda wa kurudi. Basi alivyotoka pale nje mwamba bila kufanya chochote naye, lakini aliamua kumlipa pesa za kutosha na kumwambia fresh, haina shida, shika hiyo pesa ambayo kwamba kivyovyote lazima urudi na pesa, hata kama mimi sijafanya chochote na wewe, haina shida. Basi sawa, haina shida. Basi bibi akapokea hela, basi naweza nikakusindikiza na gari langu basi paka. Basi mwamba akaamua kumsindikiza Judy paka nje kwao yani, na akamwambia basi siku yote naweza nikaja kukuchukua, mambo mengine yote yakaenda fresh, au unaonaje? Basi bibi alivyoingia ndani moja kwa moja kutana na Madam Belinda. Sasa madam kama kawaida yake anasubiri kuokota. Kweli maokoto yake akayapata ya kutosha. Wow, mbona leo una hela nyingi hivyo wewe? Eh? Huyu client mpya anaonekana na fedha. Basi kwa upande wa pili hapa mwamba pale Tony akampigia Judy, akamwambia na mpango umepataje? Ah, niliichukua kipindi ambayo umelala. Basi akamkatia simu, maana nyumba huwa hapendi sana kuongea na simu. Rafiki yake huyo hapa ambaye aitwa Imandi akafika, he, ulikuwa unaongea na nani? Au ulikuwa unaongea na huyo jana? Basi simu iliita, Bibi huyo hapa alipata akamwambiaje kwamba natafuta hela, mbona baba yangu nasikia kwamba hajaenda hospitali mpaka leo. Kwamba bibi anapambana na kuwasoing zake ili baba yake aende hospitali, lakini inaonekana Madam Belinda mpaka leo hajampeleka baba yake hospitali. Basi mwamba akarequest tena kwa siku nyingine, na leo hii hapa amempikia bonge la diko mpaka bibi anashangaa, hiki chakula kweli serious umepika wewe au umeagiza? Mbona unaona chakula ni kitamu zaidi? Hamna, mwenyewe mbona anajua kupika, mambo mengine yote naelewa. Basi kwa leo hii hapa wakaamua kuingia ndani na kufanya tendo la ndoa. Basi mwamba huyo hapa alipofika asubuhi, bibi akaona sio swala, bora aingie jikoni na kuoshaosha vyombo kadhaa. Basi alipofika mwamba akamwambia, natamani sana niwe na wewe, niishi na wewe hapa hapa, nitaongea na madam ili namna gani ya kukupata. Lakini bibi alikuwa anaonekana na huzuni sana na kulia. Akamwambia mwamba akamfuata mpaka sebuleni, kuna shida gani? Mbona upo sawa, unatoa machozi bibi? Lakini mwamba kama bibi akamwambia kwamba yani hujui tu mimi maisha yangu na taabu ambazo nazipitia, lakini mpaka leo hii hapa mimi naona mapambano yangu, kila kitu ninachokifanya ni kwa ajili ya baba yangu, nahitaji afanyiwe upasuaji, kwamba hela nyingi sana inahitajika. Lakini mwamba huyo hapa anavyoonekana kwamba ana hospitali yake kila kitu, akamwambia basi mimi nitafanya kila kitu. Basi siku ikaisha kinamna hiyo hapa ambayo anahitajika kwamba alipofika asubuhi kwamba mwamba alilipa fedha nyingi sana ili abaki na bibie, wazidi kupiga stori nini, cheza magame. Lakini bibie alivyorudi nyumbani akazidi kupata na furaha zaidi yani, lakini bila kujua kwamba mwamba yule pale mganga alivyotoa ile bracelet aliwaambia kwamba hakuna binti yoyote ambayo atatakiwa kumpenda client, na maanisha kwamba hatakiwi kumpenda mteja wake. Lakini leo hii hapo unavyoona Madam Belinda kila akimpigia mteja simu kwamba mteja wote anaongea naye dakika mbili ile kwa furaha, lakini anamkatia simu. Sasa akawa anajiuliza kuna shida gani? Hebu kuja nimpigie bosi mwingine. Inakuwaje? Vipi? Lakini dakika mbili nyingi akatiwa simu. Mbona kuna shida gani? Mbona leo wateja wote wananikatia simu? Lakini alipata mteja mmoja hivi ambao anamhitaji tena Judy. Basi akasema, Judy vipi? Ushajiandaa eh? Basi sawa, kapiga makoto mwanangu, wewe ndio mtoto ambao unaletea hela za kutosha. Na kama unavyokumbuka babako anahitajika kwenda hospitali. Fanya hivyo, piga hela ili nitume hela kwa babako aende hospitali. Vipi rafiki yangu, mabinti zako kweli hawawapendi wanaume? Mimi nawaamini mabinti zangu, hakuna yeyote ambaye anajua nini anachokifanya. Basi ilikuwa siku hii hapa bibi huyu hapa ambaye aitwa Judy anafika tu nyumbani kwa mwamba huyu hapa ambaye aitwa Tony, anakutana na maua yani yamemwagwa ya kutosha. Sasa anajiuliza, kuna kitu gani ambacho kimetokea leo, huku akiwa anaita Tony mpaka chumbani. Alipofika chumbani, maua amefika, mwamba huyu hapa anaitwa Tony amenunua zawadi za kutosha, amenunulia bibie nguo nzuri. Lakini kwa upande wa huku sasa inamuonyesha kwamba madam sasa ameona kwamba simu haziiti, mambo hayaendi sawa, ameamua moja kwa moja kwenda kwa yule mganga wake alimwambia, akamwambia kwamba kuna binti mmoja wapo ameshampenda mtu, kwa hiyo ndio maana unaona kwamba simu inakatwa na kivyovyote kwamba hizi bracelet zinatakiwa zirudi, maana umeshindwa kuzifuatia masharti. Kwa hiyo kivyovyote kaangalia binti yako gani ambayo amependa mwanaume. Akampigia simu Judy, Judy, bracelet yako iko wapi? Nilisahau nyumbani bahati mbaya, samahani madam. Wewe nakuhitaji nyumbani sasa hivi hapa, urudi right now. Achana na huyo mteja, rudi hapa nyumbani sasa hivi. Sawa madam, haina shida, narudi. Basi sawa, akatoa simu madam, huku akiwa ameonekana kwamba amekasirika vibaya mno, maana ameshagundua kwamba Judy inaonekana kuna mwanaume ambaye amempenda. Akamlamba kibao, akamwambia wewe, kwa nini unaacha bracelet? Yaani lakini Judy akiwa ameshangaa sana kwamba kwa mara ya kwanza leo hii Madam Belinda anampiga makofi. Lakini mwamba huyo hapa ambaye aitwa Tony moja kwa moja amefika nyumbani akamwambia kwamba madam, si nimemrequest mtu ambaye anahitaji kukaa naye, basi sawa, anahitaji kumnunua. Kuna shilingi ngapi ambayo anabidi kutoa? Madam akamtajia kama anahitajika kama naira la milioni 1 hivi. Basi kwa upande wa ndani huku namuonyesha kwamba Judy na rafiki yake hapa mtoa Imani kwamba anamwambia kwamba nimekutana na Tony hapa, naona kwamba anahitajika kutoa fedha. Kwa upande wa huku mwamba akaamua kumtafuta rafiki yake ambaye ni polisi kwamba namna gani atakuja kumsaidia. Na wafika hapa wakutana na mkataba kwamba mimi hapa nimewasainisha mkataba mabinti zangu wote. Kwa hiyo kama una uwezo basi fresh. Basi mwamba akamwambia kama mwamba ameenda kisheria basi fresh, ngoja sisi tukalete mwanasheria wetu. Madam akawaangalia akaona basi sawa, haina shida, basi lete hiyo hela muondoke na wewe binti. Basi kwa upande wa ndani huku namuonyesha binti huyo hapo ambaye aitwa Judy anapanga panga nguo zake na rafiki yake anamuaga, Kwamba leo hii anaachana na maisha moja kwa moja kwa Madam Belinda na anaenda kuishi na mwamba huyo hapa ambaye aitwa Tony. Alivyorudi nyumbani huko, basi bibi huyo hapa ambaye aitwa Madam Belinda akaenda kwa mganga wake, na mganga wake akamwambia kwamba kama nilivyokuambia unahitajika kwamba bracelet uzirudishe. Kwa upande huko penzi limetaradadi, yani kwamba Tony na bibi huyo hapa aitwa Evelyn Judy, basi penzi limetaradadi na mambo kibao. Sasa leo hii hapa Madam Belinda anaonekana amewapigia wauni kwamba anawaambia kwamba waende wakamvamie yule Tony na yule mpenzi wake wawalete nyumbani, ikiwezekana wawatoe kabisa maisha. Basi Mandi akapata taarifa hiyo, akaamua sio kesi. Kwa upande huku namuonyesha kwamba Judy na Tony mapenzi yametaradadi kama unavyoona Judy kazima akagua gari ya mwamba kabla hajatoka. Sasa simu yake ikaonekana inaita, akaangalia, ah, rafiki yangu hapa Mandi, hebu ngoja, hello, nimemsikia madam kwamba amewatuma watu. Basi Judy akaamua kumchukua mwamba wake moja kwa moja akaingia naye ndani, twende twende twende, kuna vitu havipo sawa. Basi akamchukua moja kwa moja akamkimbizia chumbani, lakini bibi akaonekana kwamba amepaki nguo zake zote, kwamba ameshapata taarifa kwamba madam amemwagiza watu waje hapa waje kumchukua. Kwa hiyo hataki kesi ya nini, anataka kumtakia mabaya mwamba huyo hapa aitwaye Tony, bora moja kwa moja apaki vitu vyake na kuondoka. Lakini mwamba ambaye Tony akampigia simu washikaji zake, oya, nyumbani kuna msala, nahitaji sana mje chap chap hapo, kuna vitu havipo sawa. Basi kuna mlango ukawa unagonga, akawa anajiuliza nani huyo. Basi polepole huko anaita nani nani, lakini kwamba watu watoi hiyo salamu wala nini. Sasa ile anafungua watu wakasukumwa, wauni hapo washikaji wawili wakuja shika vitu vya moto, anamwambia we, bibi huyo chai Judy yuko wapi? Jamani, mbona mnanifanyia hivi? Sina chochote mimi, sina mali yoyote. Hujui. Kwa upande wa nje huko namuonyesha kwamba mwamba huyo hapa aitwa Daniel na rafiki yake mwingine ambao wamefika moja kwa moja kwa mwanao ambao aliwapigia simu kwamba kuna matatizo. Basi kwa upande wa ndani huko hapa Judy alivyoona kwamba mambo ameshazidi unga huko nje, akaamua kujitoa moja kwa moja. Alafu washikaji walivyomuona tu Judy huyu hapo amefika, ah, ndo wewe bibi eh. Nataka kumpiga risasi tu mwamba huyu hapa ambaye aitwa Daniel na rafiki yake ameingia ndani kuja kumtetea mwamba wao hapa ambaye aitwa Tony. Shusha kila kitu chako chini kabla sijawamaliza mpaka sasa hivi. Basi bibi huyu hapa aitwa Judy akawa anamkagua rafiki yake na moja kwa moja mwamba aitwa Daniel akawa anamwekea barafu mwamba. Upande huku washikaji wa askari moja kwa moja wameenda kumkamata Madam Belinda. Kama unavyomjua Madam Belinda bwana, anajifanyia mbabe vibaya mno. Akamwambia mshika hapo, akampiga pingu moja kwa moja akaondoka naye. Kwa upande wa pili huko basi mwamba huyo hapa anazidi kupata matibabu kwa bibi huyo hapa ambaye aitwa Judy. Na Judy rafiki yake basi yule pale Madam Belinda akashakamatwa, rafiki yake yule pale aitwa Mandi naye yuko free. Basi maisha yamekuwa hivyo yani kwamba kila mtu yuko free. Madam Belinda ameshaenda polisi kwa kazi kwamba kuwauza mabinti na kuwasainisha mikataba mibovu, lakini kwa upande wa huko na muonekano wa Judy naye tayari ameshapata penzi jipya na mwamba aitwaye Tony ambao mapenzi yao yanaendelea. Basi mzee, hii ni bonge ya movie hatari sana, usiikose.